السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله حق تقاته، لقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kutanguliza jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu na kumsifu kwa sifa zake za ukamilifu na kumwomba msaada na msamaha na uongofu na kumwomba atukinge kutokana na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu viovu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha ndani ya upotevu wake baada ya kumfikia ujumbe na uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyo akakosa mwenyewe kuufuata na kuelekea, hatopata mwingine wa kumwelekeza, kwa kuwa Mwenyezi Mungu muongoza mwenye kuelekea. Tunashahidia kwamba hakuna Mungu mwenye haki ya uungu na kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Pia tunashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu siku ya Kiyama Muhammad kuwa ni mja wake na ni mtume wake. Rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimteremkie yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake na sahaba zake na watu waliofuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Na sisi pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa hao waliofuata kwa wema. Baada ya hayo, ndugu Islam, na kuhusieni nyinyi pamoja na mimi tumuogope Mwenyezi Mungu kweli wa kumuogopa, kama alivyotuhusia aliposema kwamba enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu kweli wa kumuogopa, wala msifikie kufa isipokuwa mfele hali nyinyi ni Waislamu. Pia akasema enyi watu muogopeni Mola wenu akakuumbeni kutokana na nafsi ya mtu mmoja ambaye ni Adam, kisha akamuumba mkewe Bi Hawa kutokana naye, kisha akatawanya na akazagaza ulimwengu mzima wanamume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnaombana kwa jina lake, na muogope kata vizazi ambavyo Mwenyezi Mungu ameunganisha nasaba, ameunganisha koo kwa vizazi, na nyie pia unganisheni vizazi, muunganisheni udugu. Hakika Mwenyezi Mungu jueni mwenye kuchunguzeni. Pia akasema enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na mseme kauli yenye kunyooka. Kauli yenye kunyooka ni kauli ya kweli, kauli ya haki katika mazungumzo yenu, katika mabaraza yenu, katika mikutano yenu, katika shughuli zenu na kazi zenu na biashara zenu na mambo yenu yote, muwe wa kweli. Ikiwa mtakuwa wa kweli katika maisha yenu yote, basi Mwenyezi atakutengenezeni vitendo vyenu vitaongoka na atakufutieni dhambi zenu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake tayari umekwishafaulu kufaulu kuliokuwa kukubwa kwa maisha ya milele. Kwa ndugu Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kumuogopa, ambao ndio msingi wa dini ya Mwenyezi Mungu na ndio msingi wa ibada zote. Kabla ya Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye alikuumbeni nyinyi pamoja watangulia kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ndiyo malengo ya ibada zote.
Ili ibada hizo zijenge uchamungu, ziingize uchamungu katika nyoyo zetu, ili tupate kuwa wenye kuyaepuka yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote tulipo. Kwa hiyo maudhui ya khutba yetu ni kuhusu saumu ya mwezi wa Ramadhan ambayo Mwenyezi Mungu amefaradhisha katika mwezi wa Shaaban, ili Waislamu wafikishiwe ujumbe wa Shaaban yote nzima kuhusu saumu ya Ramadhan. Kwa hiyo ndugu Waislamu, khutba yetu itakuwa ni kuhusu saumu ya Ramadhani na kufahamisha hikma yake kama inavyoeleweka, na baada ya hapo na kubainisha namna gani Mwenyezi Mungu alivyorahisisha, alivyowaruhusu au alivyowarahisishia, alivyowaruhusu watu wenye kuwa na udhuru akawapunguzia uzito, na wale wenye kushindwa kufunga akawaondolea uzito wa kufunga, akawaruhusu kutoa fidia. Kutokana na maneno yake Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mlioamini, imelazimika, imefaradhishwa, imelazimika juu yenu kufunga kama ilivyolazimika kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malengo makubwa ya somo ni ucha Mungu, ili somo itulee malezi ya ucha Mungu, malezi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu katika siri, mahala tunapopasiri, yani ili mtu apate kusafisha siri yake ipate kuwa nzuri, yani siri yake na undani wake upate kuwa mzuri popote pale, amuogope Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewasifu wale wa innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wale wenye kumwogopa Mola wao kwa ghaibu, kwa siri, wana msamaha mkubwa na malipo makubwa. Swaumu ni ibada ya siri sana kati ya mja na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni swaumu, maksudio yake ni kutukinga na kutuepusha na mabaya yote na machafu yote yale Mwenyezi alitukataza. Kusaumu ni kufunga, sio kufunga kula na kunywa tu, ni kufunga viungo vyote vya mwili kutokana na mambo ya haramu, kufunga macho, masikio, ulimi, mikono, miguu, utupu, viungo vyote vya utendaji kuvifunga kutokana na mambo ya haramu. Na wakati wa kufungua watu wafungue kwa vya halali tu basi, lakini saumu kutokana na mambo ya haramu, saumu inaendelea. Kwa hiyo inakuja saumu kutolea malezi ya uchamungu. Na kwa hiyo baada ya hapo akatufahamisha, yani akatuletea urahisi wa katika kufunga, hakusahau hali zetu za maisha yetu na hakusahau matatizo yetu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala akasema ayyama madudat, hizo siku ambazo mnaambiwa kufunga ni siku zenye kuhesabika kwenye vidole, kama alivyosema Mtume sallallahu kwamba ashari hakadha wa hakadha wa hakadha. Fa in humma alaykum aqbilu 30 yauma, mwezi ni hivi na hivi na hivi, mara tatu akafumbata kidole gumba, yani siku 29 zenye kuhesamika kwenye vidole. Ikiwa mwezi utajificha kwenu, basi kamilisheni siku 30. Kwa ndio Waislamu ni siku zenye kuhesabika, siku chache. Mwenyezi Mungu anarahisisha kufunga kwanza katika maelezo kuonesha, yani ili atupe moyo wa kufunga, anapunguza uzito hata katika mazungumzo, anasema ni siku zenye kuhesabika ambazo huwa mnazipitia kila mwezi. Kwa hiyo kisha akasema kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhar, yule ambaye atakuwa ni mgonjwa miongoni mwenu au musafarini, basi atalipa siku alizokula mchana katika siku zingine. Mwenyezi Mungu akawa amerahisisha kwa wale ambao wenye kuwa na udhuru wa magonjwa na wasafiri, amewaruhusu kula mchana katika ugonjwa wao, alafu akawarahisishia kwamba watalipa katika siku zingine. Kisha akasema akawarahisishia watu wasiokuwa na uwezo kabisa wa kufunga, akasema kwamba faidatu min ayamin ukhar. Kisha akapita anasema kwamba akapita anaendelea asema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na kwa wale ambao saumu inawaelemea, kwa tafsiri na maana ambayo ilibaki inatumika, na wale ambao saumu inawaelemea na wazidia nguvu, basi fafidyatun ta'amu miskin, watoe fidia, wajigomboe kwa kulishiza maskini.
Kisha akaendelea akasema kwamba wa in tatawwa khairan fa huwa khairan la, ikiwa mtazidisha kheri basi itakuwa ni kheri. Yani katika kutoa fidia, ikiwa mtu atazidisha kibaba basi akatoa zaidi ya kibaba itakuwa ni kheri kwake, Mwenyezi Mungu atamzidishia kheri vile vile. Kisha antasumu khairu lakum in kuntum taalamuna, na nyinyi kufunga ndio kheri kwenu ikiwa mnajua. Aya hii ilipoteremka tutasikia alivyoeleza maswahaba, yani hizi aya mbili zilipoteremka ziliteremka mwaka wake. Kabla ya kuteremka ile aya ya tatu, ziliteremka kwanza hizi aya mbili, aya 183 na 184 ziliteremka pamoja. Watu walikuwa wanafunga kwa khiari, kwa utasikia mtu anakuwa na uwezo wa kufunga lakini ana khiari kula mchana alafu anashiza maskini. Lakini ilipoteremka ile aya ya mara ya tatu ya mwakani, basi ilibidi aya iliyotangulia ieleweke, ibaki inatumika kwa watu wenye kushindwa kabisa kufunga, wazee wakongwe pamoja na wanawake wenye mimba na wenye magonjwa yasiyopona, magonjwa yenye kuanzia kupona, wote wanaingia katika hukumu hiyo inshallah. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndipo ikaja hadithi. Baada ya hapo ikateremka aya nyingine, hiyo aya iliteremka mwakani, yani ikawa ni aya ya 185 aliposema Subhanahu wa Ta'ala, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao umeteremka ndani ya Qur'an, hudan linnasi wa bayinati minal huda. Qur'ani hiyo ni uongofu kwa watu na ni ubainifu unaobainisha uongofu na kuweka wazi, walfurqani, na kufarikisha baina ya haki na batili. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndio mwezi wa kaptana lazimisha kufunga, akasema faman shahida minkum shara falyasumu. Kwa hiyo yule ambaye atashuhudia mwezi ukaandama yuko mjini, si msafiri, yani falyasumu, basi aufunge. Alafu ndio akaendelea sema yuridu Allah wa man kana minkum maridan, akarudi tena kusema yule ambaye atakuwa miongoni mwenu mgonjwa, atakuwa ni mgonjwa au ala safari safarini au yumo safarini, faidatu min ayamin ukhar, atalipa idadi ya zile siku alizokula mchana katika ugonjwa au katika safarini, katika siku zingine idadi ya zile siku atazilipa. Na katika kulipa si lazima afatanishe kama vile mwezi wa Ramadhani, bali mwezi amerahisisha, yani ametuwekea wepesi ili tuweze kutekeleza amri yake kulingana na uwezo wetu, kulingana na hali zetu. Ndiye akasema kwamba yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anakutakieni mepesi, wala yuridu bikumul usra, wala hakutakieni magumu. Kisha akasema walitukmilul idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna, na mkamilishe idadi ya siku za saumu, alafu mshakamilisha idadi ya siku za saumu mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio kitambulisho cha sikukuu ya kufungua mwezi wa Ramadhani. Huenda mkawa mmeshukuru katika kuyafanya hayo. Kwa ndugu Waislamu, ndipo zikaja sasa hadithi na athari katika kufasiri aya hizi. Ikaja hadithi kutoka sahaba Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala wada'a shatra as-salati 'anil musafiri wa arkhasa lahu fil iftari wa arkhasa fi lil murdi wal hubla idha khafata ala waladayhima, rawahu ashabu sunani. Kutoka Anas Mwenyezi Mungu amridhie anasema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu mende, hakika Mwenyezi Mungu ameondoa nusu ya swala kwa msafiri, amemwondolea nusu ya swala msafiri na akamruhusu yani kufungua kula mchana msafiri, wa arkhasa fi lilmurdi, na akaruhusu kula mchana kwa mwanamke mwenye kunyonyesha na mwenye mjamzito, idha khafata ala waladayhima, watakapochelea matatizo kwa watoto wao. Nipola na sababu sunani. Kwa hiyo pia ikaja warawa Ahmad wa Abu Daudi wal Bayhaqi bi sanadin sahihan Muadh ibn Jabal, na akapokea Ahmad na Abu Daudi na al-Bayhaqi kwa mapokezi yaliyokuwa sahihi kutoka kwa Muadh ibn Jabal, Mwenyezi Mungu amridhie, qala, amesema inna Allah ta'ala farada ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam siyam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha juu ya Nabii Muhammad sallallahu kufunga. Faanzala, akateremsha ile aya ambayo tumekusomeeni katika aya ya mwanzo surati al-Baqara hadi aya yenye kufuatia aya 183 na aya 184 tumeshazisoma na kuzifasiri. Akamteremshia hizo aya katika mwaka wa mwanzo, yani ilikuwa yani Mwenyezi Mungu alipofaradhisha somo ilikuwa tarehe 2 Siku ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa Shaabani. Mtume Salma akafikisha ujumbe kuanzia mwezi wa Shaabani yote ulikuwa ni mwezi wa maandalizi ya Ramadhani, kwa kufikisha ujumbe na mafunzo ya somo, kwa sababu ni mengi, haiwezekani watu wazungumze katika hutuba moja au wazungumze katika hutuba za Ijumaa peke yake, bali mwezi wote mzima wa Shaabani unastahiki kuwa ni mwezi wa maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kila aya moja hapa ina hadithi zake na ina maelezo yake marefu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndipo Mwenyezi Mungu akawa ameteremsha mwanzo aya ya 183 na 184 tumeshazifasiri kwa maana ya kupurua. Azafakana man shaa soma wa man shaa at'ama miskina faajzaa dhalika anhu, ikawa mwenye kutaka kufunga anafunga na mwenye kutaka analishiza maskini, alafu ile kulishiza wake maskini kunamtosheleza badala ya kufunga. Thumma inna Allah ta'ala anzala al-ayata al-ukhra, kisha Mwenyezi Mungu akaja kuteremsha aya nyingine mwaka ujao, yani akateremsha aya 185 ile ambayo inasema shahru Ramadhan, inaanza shahru Ramadhan mpaka afika kusema kwamba faman shahida minkum shahra falyasumu, kwa yule ambaye ataushuhudia mwezi akawa yuko hadhiri, maksudio ni mtu kuwa mjini kwake, si msafiri wala si mgonjwa, basi faliasumu, aufunge. Alipoteremsha kauli hiyo, ikawa sasa ndiye anayetueleza Muadh ibn Jabali, fa athbata siyamahu ala almuqimi sahih, Mwenyezi Mungu akawa amethibitisha, amesititiza kufunga mwezi wa Ramadhani kwa mtu mwenyeji aliyekuwa mzima. Warakhasa fihi lilmaridhi walmusafiri, na akaruhusu kula mchana kwa mgonjwa na msafiri. Akarudi ukariri hayo maneno tena katika aya 185. Wa athbata al-it'am lilkabiri alladhi la yastati'u siyam, na akawa amethibitisha na amesisitiza kulishiza chakula ya ambayo ni fidia ya kujigomboa badala ya kufunga, lilkabir, kwa mtu mzee mkongwe ambaye anakula kama mgonjwa ambaye hana uwezo tena, la yastatiu, alladhi la yastatiu siyam, ambaye asiweza kufunga. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim wastaghfirullah li wa lakum muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim barul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya ndio Islam ndipo ikaja sasa inaendelea inakuja athari za maswahaba ambao walikuwa ndio wafasiri wa Qur'ani, kama vile sahaba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, yani yeye na baba yake, wa an ibn, yani imepokelewa kutoka kwa, yani amepokea warawa Ahmad Abu Daudi, warawa Abu Daudi an Ikrima, na amepokea Abu Daudi kutoka Ikrima ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas. Anna Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala fi qawlihi ta'ala, kwamba Ibn Abbas Mwenyezi Mungu mridhie amesema kuhusu kauli yake subhanahu wa ta'ala katika kuifasiri, wa ala alladhina yutiqunahu, na kwa wale ambao somo inawaelemea, kwa maana ambayo ilibaki inatumika aya hiyo, kwa sababu kuna kauli nyingine alitanguliza kusema innaha laysat bimansukha, aya hiyo haikufutwa bali hukumu yake ilibaki inatumika kwa maana hii. Akasema Ibn Abbas akasema kanat rukhsa li Sheikh al-Kabir, hiyo aya imemruhusu mzee mkongwe, walmaratu al-kabira, na mwanamke mkongwe, wa huma yutiqani siyam, nao saumu inawaelemea inawashinda nguvu, an yuftira, wali inawaruhusu kula mchana, wa utimama kana kula yao miskina, na walishize mahala pa kila siku moja maskini. Walhubla walmurdhi idha khafata, yani ala auladihima aftarata wa atwamata, na mwanamke mjamzito na mwenye kunyonyesha watakapochelea matatizo kwa watoto wao, aftarata, wanaruhusiwa kula mchana, wa atwamata, na wanalishiza kibaba.
Rawahu al-Bazari, imepokelewa na Bazar. Wazada fi akhiri, na akazidisha katika mwisho wa mapokezi yake. Wakana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yaqulu li ummi waladin lahu hubla, alikuwa akimwambia mama mtoto wake ambaye ni mjamzito, alikuwa anamwambia yani, anamwambia mke, anti bimanzilati alladhi la yutiquhu fa alayki fi alfida wala qada alayk. Akamwambia wewe daraja yako wewe ni sawasawa na yule ambaye anaelemewa na saumu, hana uwezo wa kufunga, ni juu lako utoe fidia, wala hakuna kulipa juu yako. Wasaha Daraqutni isnadu, na amesema Daraqutni ya mapokezi yake ni kwamba kwa sababu yani wameingia wanawake wenye kunyonyesha na wajawazito katika aya hii, kwa sababu muda wa kunyonyesha, muda wa ujauzito huwa unakuwa ni muda mrefu, alafu akitoka ndani ya ujauzito anaingia katika kunyonyesha, na kunyonyesha kunachukua muda mrefu mpaka inakutana Ramadhani na Ramadhani nyingine. Unakutana mambo yanakuwa magumu kuweza kulipa hizo saumu zote za miaka ya Ramadhani na Ramadhani zinapandana. Ndio sherehe kawekewa wepesi kama huo mpaka siku atakapoondokea katika hali za namna hiyo za uzazi na kunyonyesha na kubeba ujauzito, alafu ndio atakuwa anafunga kama vile wanawake wenyewe wameshaondokea katika hizo hali. Na pia wakawekewa kulishiza kibaba wala wasilipe, pamoja na kulishiza kibaba kwa kuwarahisishia, kwa sababu hawezi kuchusha mizigo miwili, walishize kibaba alafu tena walipe, kama vile baadhi ya wanavyuoni kuja kusema namna. Hebu tuende kwenye kauli za maswahaba ambako kule mwanzo wa dini ndiko hawa ndio walielewa vizuri maneno ya Mtume Taala. Wa Nafi anna Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Nafi mwanafunzi wa Ibn Umar anasema ya kwamba Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie na baba yake, suila anil mar'ati alhamil, aliulizwa kuhusu mwanamke mjamzito mwenye mimba, idha khafat ala waladiha, ikiwa ataogopa matatizo juu ya mwanaye, faqala, akasema tuftiru wa tutwimu makana kula yawmin miskinan muddan min hinta. Rawahu Malik wal Bayhaqi. Anasema aliulizwa, alipoulizwa Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, kwamba aliulizwa kuhusu mwanamke mjamzito mwenye mimba atakapochelea juu ya mwanae yule yumo tumboni au yule anayemnyonyesha, faqala, akasema tuftiru, anasema atakula mchana, watutwimu makana kula miskina, na alishiza mahala pa kila siku moja maskini, mudan min hitwa, kibaba cha ngano ni sawasawa na kibaba cha mchele kinamtosha mtu kushiba, na kibaba ni sawasawa na kile kombe cha plastiki cha mirongo kile cha nusu lita kile, ndio sawasawa na kibaba. Kwa namna tulivyojaribu mara nyingi kupima kibaba kama ilivyoeleza sheria, ni kuzoa kwa mikono miwili ya katikati, yani ukizoa kile kombe kinajaa. Kwa hiyo na pishi inakuwa ni vile vikombe vine, yani mudan min hintwa, kile kombe moja cha mchele kinamtosha mtu mmoja kushiba kwa futari. Awala ukuambiwa mtimizie na mkaa na vitunguu na maharagi na mboga, hapana, bali alikutwa anakula, alikutwa anaishi kwa kula kabla wewe haujampa hicho kibaba. Vingine mwezo atamtimizia kama kawaida. Rawahu Malik. Kwa hiyo baada ya hapo tunamalizia khutba yetu. Ittafaqa alfuqaha ala annahu yajibu alfitri ala alhaid wan nufasa. Wameafikiana wanavyuoni wa hukumu za dini kwamba ni wajibu kula mchana, ni wajibu kufungua kula mchana kwa wanawake wenye kuwa katika hali ya kike hedhi, wanufasa, na wanawake katika hali ya damu ya uzazi na nifasi. Wa yahrumu alayhim asiyam, na ni haramu kwao kufunga. Wa yaqau batila, na ikiwa atafunga basi anasema imeruka. Wa idha samata, na ikiwa watafunga katika hiyo hali, la yasihu siyamuhuma, saumu yao yasihi, wa yaqau batila, na saumu yao inatokea kuwa batili, inabatilika. Maana yake akiwa katika saumu akitokewa na hiyo hali tu, saumu inakuwa imebatilika. Wa alaihim alqada, na ni juu lao walipe, yani zile siku ambazo walipitiwa katika na saumu, walizopitia katika siku za saumu katika hiyo hali, zile zilizowapita, mafatahuma, zilizowapita katika mwezi wa Ramadhani. Kwa ushahidi wa mapokezi ya Bukhari na Muslim, rawa al-Bukhari wa Muslim, mapokea Bukhari na Muslim, ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwamba kunna nu'maru kunna nahidu ala ahdi Rasulillah sallama fanu'maru biqada'i salah Astaghfirullah, fanumaru biqada'i sawmi, fanumaru biqada'i sawmi wala numaru biqada'i salah. Anasema Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhia, kwamba tulikuwa tunaingia katika hali ya kike zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tunaamrishwa tulipe swaumu, lakini hatuamrishwe kulipa swala, sababu swala ni ibada ya kila siku. Kwa hiyo hawakuamrishwa kulipa swala, na swaumu ni ibada ya muda mwezi mmoja tu. Kwa hiyo walikuwa wanaamrishwa kulipa swaumu. Haya ni mambo yanajulikana katika Waislamu wakongwe, Waislamu ambao wa muda na Uislamu siku nyingi, lakini yanahitajika kwa Waislamu wapya na yanahitajika kwa Waislamu wachanga na yanahitajika Waislamu wakongwe wanahitaji kukumbushwa mwongozo kama huu wa saumu, yani kila inapokuwa imefika wakati wa saumu, ili wapate mwongozo wa kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mafunzo ya somo ni mengi, hatuna muda wa kuyazungumzia, mengine yatazungumzwa na mashekhe katika hutuba zingine. Kwa hiyo tunamwombea Mtume rehma na amani zimwendee, ambaye ametufikishia ujumbe huu wa kutuelekeza namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada iliyokuwa inalingana na uwezo wetu na inalingana na hali zetu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hamkalifishi mtu kutekeleza amri zake isipokuwa kulingana na uwezo wake. Ndio msingi wa dini ya Uislamu, ni dini nyepesi ambayo Mwenyezi Mungu ameijengea kwenye maumbile yetu, kulingana na maumbile yetu na hali zetu. Hakusahau matatizo yetu, magonjwa, usafiri, mambo mengi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunamwombea rehma na amani Mtume ambaye tufikishia ujumbe huu wa kutuelekeza namna ya kumwabudu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Warda Allahumma anil khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Uthman wa Ali wa sahabati jami'a wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika ya akramal akramin. ربنا اغفر لنا والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، نستغفرك إنك أنت الغفور الرحيم وأنت البر الكريم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.